Kijana anavyoenda kujisachi kutoa hela kama atakuwa na chenji ya 10,000, ndipo alianza kumshambulia kwa nyuma kwa kumpiga shoka ya shingo na kichwani. Ndipo kijana akapoteza fahamu na kuchukua pikipiki, mwambia waingie vichochoroni anakoishi. Baada ya kufika vichochoroni, akatafuta sehemu yenye giza, akamwambia simama hapa, tumeshafika. Kwa majina yangu naitwa Jackson Ezekiel. Aliyepata tukio ni mtoto wa babangu mdogo. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi muda ya saa 2 ya usiku. Tulipigiwa simu kwamba kijana amepata abiria kutoka Sanawari kumishkaki mtu na mke wake. Baada ya kufika Sanawari maeneo ya kanisani, wakamwambia waingie vichochoroni anakoishi. Baada ya kufika vichochoroni, akatafuta sehemu yenye giza, wakamwambia simama hapa, tumeshafika. Baada ya pale, yule abiria alitoa shilingi 10,000 kumpa dereva bodaboda. Baada ya huyo dereva bodaboda akamwambia sina change ya 10,000. Pale akamwambia jipige pige, huenda ukawa nayo. Kijana anavyoenda kujisachi kutoa hela kama atakuwa na change ya 10,000, ndipo alianza kumshambulia kwa nyuma kwa kumpiga shoka ya shingo na kichwani. Ndipo kijana akapoteza fahamu na kuchukua pikipiki. Baada ya dakika 5, wamama waliotoka sokoni wakamkuta kijana pale chini akiwa ameanguka analia. Ndipo wamama wakapiga mayowe kuomba msaada. Ndipo watu walivyokuja wakamsaidia ule kijana, wakampeleka hospitali ya dispensary ya Rafael pale Sanawari Mataa. Baadaye ndugu, tulipata taarifa baada ya dakika 5, tukamfuata pale tukamkuta yuko pale. Tukachukua jukumu la kumhamisha pale kumpeleka hospitali ya Bikira. Pale Bikira wakatuambia hatutaweza, tukampeleka Kaloleni. Kaloleni nako wakatuandikia karatasi wakasema pelekeni Mount Meru. Tulivyompeleka pale Mount Meru ndipo akapata huduma. Alipopata huduma siku ya Jumamosi akaruhusiwa kuja nyumbani. Alivyokuja nyumbani alikaa mpaka saa 2 ya usiku. Saa 2 ya usiku akazidiwa. Tukachukua jukumu la kumrudisha pale Mount Meru. Baada ya kumrudisha Mount Meru Jumapili akazidiwa, akatoa rufaa kwenda KCMC Moshi. Baada ya pale tukafanya jukumu la kumtaka kumhamisha. Baadaye dokta akatuambia ni vyema mtu akabaki hapa kulingana na hali yake. Baadaye kumshusha pale, kumrudisha tena mapokezi, ndipo akazidiwa zaidi na umauti wake ukaenda kumkuta pale toka Jumapili majira ya usiku.
Anaitwa nani na ana umri gani?
Anaitwa Nelson Elfra, ana umri wa miaka 21.
Na je, tukio lilivyotokea ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Majira ya saa 1:45 kuelekea saa 2 ya usiku.
Je, baada ya tukio hilo mlichukua hatua gani nyinyi kama wananchi?
Sisi kama wananchi, kama ndugu, tulikimbia kwanza kupambana na mgonjwa wetu, lakini baadaye vitu vingine tungeendelea navyo, lakini baada ya mshtuko wa kijana kuondoka, tukabaki tu na butwa kwa kupambana tu na maendeleo ya msiba.
Je, mpaka sasa uchunguzi wote umeshaendelea ili kuweza kubaini mtu ambaye amehusika na kifo cha ndugu yenu?
Kwa taarifa kamili tulionayo, hakuna uchunguzi wote unaoendelea na hatujapata taarifa yoyote.
Enzi za uhai wake alikuwa mtu wa aina gani?
Naam.
Enzi za uhai wake alikuwa mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mtu wa watu, hatujawahi kusikia kama ana shida yoyote, lakini sijajua kama atakuwa na shida na watu wengine njiani tofauti na sisi familia tunavyojua.
Ameacha familia au kwa upande huo ikoje?
Kwa upande ya kwake kijana bado hajakuwa na familia, ila ameacha mama yake na wadogo zake na dada zake. Ndio.
Ni kweli ni mtoto wa pekee wa kiume kwenye familia yao?
Ni kweli, ndio mtoto wa kiume tu wa pekee.
Mimi naitwa Mary Furaha.
Pole sana mama, tukio lilikuwaje?
Asante. Tukio hili mimi nimetoka tu jioni mjini, nikawa nimepata simu, tumepigiwa simu. Mtoto wangu mwingine akapigiwa simu akaambiwa tuna simu ya fulani, wewe ni nani wake au unafahamu huyu mtu? Mtoto wangu mwingine akamwambia yeye tunamfahamu, ni mdogo wangu na niko na mama hapa karibu. Ile namba ikatuambia basi Nelson amepata ajali. Tukawa tumemfuatilia hiyo namba iliyotupigia simu kwa nyuma mpaka tulipofika hapo Kanani Kaloleni.
Tumefika hapo Kaloleni, watu wameshamwaisha hapo Kaloleni, wanaendelea na huduma ile ya kwanza. Akawa amepata matibabu hapo, akawa ameshonwa hapo Kaloleni. Tukatoka hapo tukasema haitoshi. Tukaenda Mount Meru. Tukaenda Mount Meru tukaambiwa tutoe hela 150,000 kwa ajili ya vipimo vya kichwa. Tukawa tumetoa. Tumetoa, akawa wametoa hapo, wakaingizwa kwenye vile vipimo kule ndani. Tulivyotoka hapo hawajatupa majibu. Tukaambiwa mzazi wake wa karibu ni yupi tuende naye wodini. Tukatoka hapo tukaenda wodini, nikaonyeshwa mahali alipopelekwa wodini. Tukatoka hapo tukawa tumerudi nyumbani. Tumerudi nyumbani tukaja kulala. Asubuhi nikarudi hospitalini. Nikarudi hospitalini nikawa nimempa mtoto chai. Akawa ameendelea kupokea chai, anaendelea tu vizuri. Anaendelea tu vizuri, nikawa nimemwacha. Mchana tena nikarudi, nikapeleka chochote nilichopeleka, akawa ameendelea kutumia. Nikamwacha tena hiyo siku ya Ijumaa mchana. Jioni tena nikarudi, nikampa nilichompa, anaendelea vizuri tu. Mimi nikasema tu anaendelea na matibabu vizuri, maana siambiwi chochote pale. Nikawa nimeondoka tena. Asubuhi Jumamosi nikarudi. Mtoto tu anaendelea vizuri, anaendelea kutumia chochote nilichokuwa anapeleka. Nikaona tu anaendelea vizuri, maana madaktari wanaambia chochote na mimi nikawa naridhika nao. Baada ya mchana tena mimi kurudi, mtoto akaniambia mama, mimi nimeruhusiwa. Nikamwambia hapana, ngoja nikihakikishe kwa madaktari kama umeruhusiwa. Nikaenda pale mezani kwa madaktari, nikaonyesha ile kadi. Nikaonyesha hiyo kadi. Nikaambiwa Nelson ameruhusiwa. Subirini mpewe na daktari kadi ya malipo. Daktari aje mpewe ile kadi mkalipe bili kule. Tukasubiri subiri pale kweli daktari akaja akanipa ile, kuna karatasi kubwa pale amenipa. Akaniambia hii nendeni mkalipe bili. Tukawa tumetoka hapo tumepambana pambana tumelipa ile bili. Tumelipa ile bili. Tumelipa ile bili tukapewa tukaruhusiwa, si tukaruhusiwa. Tukafika nyumbani tumekaa tu, ilikuwa kama sikosei ni saa 10 hivi au hivi saa 10 au saa 9:30 tumefika huko nyumbani. Tukakaa mpaka saa 2 kasoro mtoto akawa amezidiwa. Amezidiwa akawa amepotea na fahamu, tukarudi tena hospitalini. Tulipotoka hospitalini, tulipoenda hospitalini tukapokelewa, tukaambiwa tufungue faili, tukafungua tena. Tukaambiwa tena tutoe ile kipimo, na hiyo kipimo ya 150,000. Tukawa tumeridhika, tukasema hatuwezi kushindana na madaktari na wakati sisi tunao shida. Ndio mtoto tena akapelekwa huko akapimwa. Ndio siku hiyo tukapewa kipimo hicho, tukaambiwa hii kipimo sio upande mmoja ime nani uvimbe. Basi tukanani akapimwa akapelekwa wodini. Alipopelekwa wodini, asubuhi nilipoenda hali ya mtoto ni mbaya, hawezi tena kitu. Nikaambiwa msimsumbue sasa hivi hawezi kutumia kitu chochote. Tukaondoka, tukarudi mchana tena, tukaambiwa mtoto amezidiwa. Huyu kijana tukaambiwa mtoto amezidiwa, mnatakiwa tena mlipe bili ya hapa, na mkishalipa bili hapa nani, alafu mtafute na hela ya usafiri, ambulance mpeleke KCMC, kuna daktari anaweza kumsaidia kwa KCMC. Kweli Mungu akatusaidia, tukajitahidi kwa muda huu, tukalipa ile bili na tukapata ile hela ya usafiri. Tulipopata hiyo hela, tukatolewa mtu pale wodini, akawekwa kwenye hiyo gari. Nesi naye akaingia huko, shemeji yangu mmoja naye akaingia kwa mbele.
Hiyo gari imeenda tu hapo hivi tu, ikapiga tu kona hivi, ikaingia hapo hapo kwa mapokezi tena. Akamshusha mgonjwa hapo, tukawa tunashangaa tu ni nini. Basi hapo hapo wakawa wanatuzubaisha zubaisha tena tu hapo, mara gari imepata pancha, mara basi kidogo tu mtoto tena hayupo, tukawa tunaingizwa tu kwenye teksi tukaja nyumbani.